Tunaendelea. Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa
Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Desiderius John Mipata, mbunge wa Nkasi Kusini, anaelekeza katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Anauliza, bodi ya barabara ya mkoa wa Rukwa ilishaomba kwamba barabara za Kitosi Wampembe na Nkana Kala kuchukuliwa na mkoa, na serikali imeendelea kuzifanyia matengenezo ya dharura ili zipitike. Kilio cha barabara hizo kilifikishwa kwa Rais pamoja na makamu wa rais wa awamu ya tano, na wote walitoa ahadi ya kuziboresha barabara hizo. Je, serikali ina mpango wowote wa kuzipandisha hadhi barabara hizo? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Edwin Ngonyani.
Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Desiderius John Mipata, mbunge wa Nkasi Kusini lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara Kitosi Wampembe ina urefu wa kilomita 67 na barabara ya Nkana hadi Kala ina urefu wa kilomita 68 na barabara zote hizo zipo chini ya halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu imepokea maombi ya kuzipandisha hadhi barabara ya Kitosi Wampembe na Nkana Kala kutoka bodi ya barabara ya mkoa Rukwa, na baada ya kupokea maombi hayo timu ya wataalamu ilitembelea barabara hizi ili kubaini iwapo zinakidhi vigezo vya kupandishwa hadhi. Maombi hayo ya kuzipandisha hadhi barabara tajwa yanafanyiwa kazi na wizara yangu sambamba na maombi kutoka mikoa mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imesikia kilio cha wananchi wa wilaya ya Nkasi na inaendelea kutoa fedha za matengenezo ya barabara ya Kitosi Wampembe. Katika mwaka wa fedha 2014/15 serikali ilitoa kiasi cha shilingi milioni 500 na katika mwaka wa fedha 2015/16 shilingi milioni 300 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara hiyo kupitia wakala wa barabara ili kuifanya barabara hiyo iweze kupitika katika kipindi chote cha mwaka. Aidha, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2014/15 serikali ilitenga shilingi milioni 45 na shilingi milioni 60 zimetengwa katika mwaka wa fedha 2015/16 kwa ajili ya matengenezo ya aina mbalimbali ya barabara ya Nkana hadi Kala kupitia halmashauri ya wilaya ya Nkasi ili kuhakikisha inapitia kwa kipindi chote cha mwaka.
Mheshimiwa Mipata.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Barabara ya Nkana Kala mwishoni mwa mwaka jana ilijifunga na ikalazimika kutafuta hela za dharura zaidi ya milioni 400 ambazo serikali ilinipatia na tukapeleka, ndio ikafunguka. Kazi imefanyika vizuri, naishukuru sana serikali. Lakini ipo tatizo kwamba tusipopeleka pesa kwa sasa hivi kwa jiografia ya barabara zile zinaenda mwambao mwa ziwa Tanganyika kwenye miporomoko, juhudi kubwa iliyofanyika na serikali mwaka huu haiwezi kulindwa na shilingi na fedha kidogo iliyotengwa na halmashauri. Ndio maana tuliomba fedha dharura. Naomba serikali, je, inakubaliana na ushauri wangu kwamba ili kulinda fedha zilizotumika mwaka jana inatakiwa ipeleke pesa nyingine zaidi kwa barabara hii? Swali la pili, iko barabara ya Kasu Katani Chonga Chalatila Miula na ile ya Kisula Mirundikwa na Malongwe. Barabara hizi ni za halmashauri, zimekuwa zikijifunga kila wakati, na sababu kubwa ni hiyo hiyo ya halmashauri kuwa na pesa kidogo. Ni lini serikali itaongeza pesa kwa halmashauri ili ziweze kumudu kutengeneza barabara katika viwango vinavyohitajika?
Asante Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Desiderius John Mipata, mbunge wa Nkasi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema katika swali langu la msingi, hizi barabara na mazingira ya mvua tunayokuwa nayo katika misimu ya mvua, sio rahisi kuahidi kwamba barabara hii pekee tupeleke fedha kiasi hiki. Tatizo linapotokea, serikali inashughulikia chini ya mfuko wa dharura ambao upo katika kila TANROADS mkoa. Naomba Tuvumiliane kwa mazingira tulionayo. Serikali itaendelea kuongeza juhudi kuhakikisha inatekeleza wajibu wake wa kuhakikisha mawasiliano sehemu zote za nchi yanapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la pili, naomba hizi barabara tukaziangalie upya na ziletewe maombi kama ambavyo hii zingine zililetewa, ili wizara yetu iweze kuzitathmini na kuangalia vigezo vile kama vinakidhi kupandisha hadhi ama kuviongezea fedha. Na mnafahamu kwamba fedha zilizoko ni zile ambazo zinapangiwa hapa bungeni, na ndugu wa bunge, uwezo tunaopewa ni ule ambao bunge linaidhinisha, na kiwango kile tunachopata kupitia road board ndicho kinachogawiwa kwa nchi nzima.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa swali dogo la niongeza. Ukarabati wa barabara pia unaendana na utanuzi wa barabara. Serikali ilikuwa inatanua barabara kuu ya kutoka Mwanza kwenda Musoma na ilifata nyumba za wananchi na wakawafanyia tathmini, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo hawajalipwa, na kuna wazee wangu kule wanapata tabu sana, nyumba zao hazijalipwa na wanaishi kwa tabu. Na miongoni mwa wazee wangu ni pamoja na baba yangu mzee Wasira, naye nyumba yake imefanyiwa tathmini katika kijiji chetu cha Manyamanyama. Ni lini mtawalipa wananchi wa Bunda? Kwa sababu mmeshawafanyia tathmini miaka 3 iliyopita. Lini mtawalipa?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Kifupi, muda hauko rafiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo.
Lini mtawalipa?
Fedha zitakapopatikana tutawalipa.